On Sunday tuliongea sana kuhusu tithing. Bwana asifiwe. Na tukafundishana maneno kadhaa yenye najua uliitilia maanani na utakuwa mwaminifu mbele za Mungu. Na kwa uhakika nilikuwa nimesema nitaongelelea kuhusu nadhiri, lakini Mungu akanigeuza akaniambia niongee leo kuhusu kitu inaitwa agano ama covenant kama unaandika. Nadhiri nitakuja kuifundisha baadaye, lakini leo nataka tuongee sana sana kuhusu kitu inaitwa agano. Ndio mwenzako agano. Agano na kizungu ni covenant. Bwana asifiwe. Watu wote ama yeyote ule ni mwanadamu, ukiwa mzuri ukiwa mbaya, lazima ukuwe na agano lako na roho yako, ama alta yako, ama miungu zako, ama Mungu wako. Hii mambo ya agano haikuanza jana, ilikuwa imeanza na Mungu wakati pia wa kitambo. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu angekuwa anataka kufanya kitu na wale watu walikuwa wanatumia akina Abraham, akina Jeremia, akina Danieli, alikuwa anafanya kitu inaitwa agano. Agano ni kumaanisha tutakaa chini tusikizanie kitu tukiwa pamoja, na mwisho wa hiyo kitu kuna kenye tutafanya. So maandiko kwa Mungu inasema kwamba katika kila agano yake na mwanadamu alikuwa anawekelea agano na alikuwa anawekelea sadaka. Bwana asifiwe. Hakuna agano haina matokeo, na katika kila agano lazima ikuwe na sadaka. Kuna mtu anaweza ajiriwa kazi ama labda hajaajiriwa kazi, na Mungu amemwambia nitakubariki na kazi, naye mwenyewe anarudi kwa Mungu, ukinipatia hii kazi nami nitakutumikia milele, na ndio ujue ni kweli nitaachilia dhabihu. Bwana asifiwe. Tunaelewana? For example, kuna jamaa kwa Biblia anaitwa Noa ama Nuhu. Wakati mmoja akiwa katika safina yake, kuna kitu moja alifanya, aliomba Mungu, na kando na kuomba Mungu alimtolea dhabihu na wakakuwa na agano na Mungu. Wakati dhabihu ilipokubalika, maana alitoa wale ndege walipo katika safina. Maandiko yanasema ya kwamba walipokuwa wananena na Mungu wakiwa pamoja, dhabihu yake ilikubalika, naye Mungu akamwambia, nimeapa ya kwamba hakuna siku nitakayomaliza watu na maji. Bwana asifiwe. Na Mungu ni mwaminifu, na ikakuwa vile vile. Maandiko yanasema ya kwamba ukikula agano na Mungu, halo, Bwana asifiwe. Ukikula agano na Mungu, mkae chini msemezane pamoja, lazima kutakuwa na kitu inaitwa sadaka ama dhabihu, ndio iweke ile kitu wakfu ama muhuri ya kwamba vile tuliambiana kuna consequences ama kuna advantage na disadvantage. Usipotii kuna kitu fulani itakuja kutokea, na ukitii kwa sababu ya hii agano kuna kitu kizuri kitatokea. Na hapo ndipo Mungu alikuwa anaahidi mtu anaitwa Noa, venye tu umefanya, tumekula na agano na wewe ya kwamba sitawahi, na Mungu ni kuyapa ali hapa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kunao vile unaweza kaa na Mungu wako uone mashida imekuwa mingi, hii vita ya familia imechacha, nimeona kwetu hakuna mtu anainuka. Mungu, nataka nikule kiapo siku ya leo na wewe. Bwana asifiwe. Nitafanya hivi na wewe unifanyie hivi. Mungu hakataangi. Bwana asifiwe. Hiyo ni kitu inakuja, unaiona imetimia, na wewe utimize ile kiapo mmeambiana. Kuna jamaa nataka tuongelee sana leo kwa ufupi sana. Nilisema nitakuwa nikifundisha polepole mpaka tumalize mpaka mwezi wa 4. Kuna jamaa tumeongelea sana hata Sunday. Jamaa anaitwa Abraham in the book of Genesis 15 hapo kuanzia 8. Huyu jamaa ningetaka tumsikilize kidogo. Mchungaji tusomee Genesis 15 kuanzia Hapo 8 kwanza tufike hapo 17.
Lakini Abrahamu akasema, E Bwana Mungu wangu Mwenyezi, nitaweza kujua kwamba nitaimiliki? Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia, niletee ndama jike, mbuzi na kondoo ndume, kila mmoja wa miaka 3, pamoja na hua na kinda la njiwa. Abrahamu akamletea hivi vyote, akampasua kila mnyama vipande viwili, akavipanga kila kimoja kuielekea mwenzake. Lakini hata hivyo ndege hakuwapasua vipande viwili.
Kwanza simamia hapo mchungaji. Bwana asifiwe. Ukisoma hii historia ya Abraham, maandiko yanasema ya kwamba kuna vitu mbili ilikuwa inasumbua Abraham. Number 1 ilikuwa mtoto. Kwa hiyo miaka yote Abraham hakuwahi kuwa na mtoto. Number 2, alikuwa anasumbuka sana na kitu inaitwa ardhi. Maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa anawaza anawazua, Mungu alimtokea siku moja na akamwambia Abraham, hizi mambo zote zinakusumbua, mimi niko pamoja na wewe. Abraham akamwambia, mimi mahitaji zangu nitawahi pata mtoto kweli, ama mwenye anaishi kwangu ndiye atarithi ufalme wangu ama mali yangu? Bwana asifiwe. Mungu akamwambia, mahali umesimama angalia juu. Hiyo wakati kulikuwako na stars mingi. Akamwambia angalia juu. Akamuuliza nini unaona? Akamwambia naona nyota mingi sana, hata haiwezi hesabika. Mungu akamwambia wewe na uzao wako mtaenea kama hizo nyota. Na akamwambia kuanzia sasa hivi anza kujua umebarikiwa na utaitwa baba wa watoto wengi. Kumaanisha ya kwamba tayari hiyo jambo ilitimia immediately kwa sababu Mungu aliisema na mdomo. Basi nataka uangalie ya pili sana. Ya pili aliuliza Mungu, na kwa ukweli, kwa uhakika nitakuja kumiliki ardhi? Bwana asifiwe. Mungu akamjibu akamwambia, hebu soma hapo 8 mchungaji.
Lakini Abrahamu akasema, E Bwana Mungu Mwenyezi, nitawezaje kujua kwamba nitaimiliki?
Lakini Ni Abraham anauliza Mungu, ndio umeniambia nitapata mtoto, ndio saidi ya mtoto haina shida, na atakuja kumiliki na atakuja kufanya hizi vitu zote, lakini kwa uhakika Baba, kuna siku ama utafanyaje ndio nijue hii ardhi itakuwa yangu? Bwana asifiwe. Kuna kitu kwa watu wa Mungu inaitwa taswishi. Wakati Mungu amekuahidi jambo, unakuanga na taswishi sana. Lakini nataka uone kuna mahali Mungu anafikanga, ana demand. Bwana asifiwe.
Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia, niletee ndama jike, mbuzi na kondoo ndume.
Twende pole pole. Bwana asifiwe. Hii ni conversation ya Abraham na Mungu. Bwana asifiwe. Mtoto amepewa bure, sema bure. Lakini kwa hii ardhi kuna kitu inaitwa agano. Kwa hiyo Mungu alimwambia nitahitaji. Kwa hiyo kuna wakati unafikanga Mungu anakuambia nitahitaji hii na hii na hii. Akamwambia enda kwanza niletee kitu ya kwanza, sema dama jike.
Ndama jike, mbuzi,
Na uniletee mbuzi.
kondoo ndume,
Kondoo dume.
kila mmoja wa miaka 3,
Kila mmoja wa miaka 3 huwa
hua, kinda la njiwa.
na kinda la jiwe. Mungu ameitisha nini? Vitu zote za damu. Bwana asifiwe. Akamwambia maana unataka hii ardhi na ndio ikuje ikusaidie, lazima utagharamia. Ndio tukule na kile na ndio tukule kiapo na wewe ya kwamba hii nikikupatia hakuna mtu mwingine ataichukua ila tu urithi wako. Bwana asifiwe. Nenda uniletee hizi mbuzi, Uniletee kondoo, na kwanza akaipea mpaka ya miaka fulani. Alafu akasema kinda la jiwe na ua. Bwana asifiwe. Hizo zote akiziitisha, alikuwa anataka atolee Mungu dhabihu. Bwana asifiwe. Twende 9 kidogo.
Abrahamu akamletea hivi vyote,
Abraham akakuja na hizi vitu zote.
akampasua kila mnyama vipande viwili.
Bwana asifiwe. Abraham alipokuja na hizi vitu zote na kaziandaa vizuri mahali alikuwa anafanyia dhabihu, naye Mungu akiwa juu mbinguni ni kumwangalia tu, anamwangalia. Lakini maandiko inasema ya kwamba Abraham hizi mbuzi na kondoo akazipasua vipande vipande. Ukisoma hapo mbele, hakuna mahali maandiko inasema ya kwamba Abraham aliambiwa apasue. So nataka ujiulize, ni nani aliambia Abraham hizi sadaka lazima itapasuliwa? Sio kama unanielewa. Bwana asifiwe.
Akampasua kila mnyama vipande viwili,
Akapasua kondoo, akapasua mbuzi. Bwana asifiwe. Vipande viwili, alafu
akavipanga kila kimoja
akavipanga kipande kimoja kuelekea mwenzake.
kuelekea mwenzake.
Lakini hata hivyo ndege,
Hata hivyo ndege hakuwapasua vipande viwili.
lakini hakupasua au ndege. Sifafanui vizuri huwa na ua la jiwe, sijui vizuri. Lakini Mungu akitolewa zile dhabihu, maandiko yanasema ya kwamba hakupasua wale ndege. Bwana asifiwe. Ukisoma maandiko vizuri, inasema ya kwamba mwanzo ya hii mambo yote ndio mfalme fulani aweze kumiliki nchi ile ingine, walikuwa wanafanya mambo ya vita. For example, tuseme kuna Somalia na tuseme kuna Burundi. Mfalme wa Somalia inaweza fika mahali anataka sehemu inaitwa Burundi. So kenye atafanya, wataingiza hali ya vita. Iko kwa maandiko in the book of Genesis, utasoma huko. Wakianza vita, mwenye atapigana apigane kabisa, aweze kupigana na aweze kuonekana yeye ndiye mshindi. Maandiko ilikuwa inasema ya kwamba walikuwa wanakula wote pamoja kiapo. Bwana asifiwe. Na wakikula kiapo ni kumaanisha kabla wafanye hii vita, mwenye atapigwa lazima utampatia hao watu wako wote na utampatia vitu zako zote, na wewe mwenyewe utakuwa ukitawala hizo nchi zote mbili. Lakini kulikuwa na maneno ya dhabihu katikati ya hii vita. Bwana asifiwe. Na ilikuwa inasemekana ya kwamba ukikata hiyo mbuzi vipande viwili, zinaenda kwa ile saidi moja na hii saidi ile ingine. Ndio mkitengana, wewe mwenyewe unawekwa kando, unakuja unapigia huyu mfalme magoti, ndipo sasa mwambie mahali nimeshindwa vita, wacha sasa uchukue kila kitu. Wachungaji wengine huwa wanahubiri, ama saa zingine unasikianga sadaka sio lazima, agano sio lazima, unakuja dhabihu sio lazima. But the thing is, either mchungaji ako na pesa ama hana pesa, lazima hii uambiwe, kwa maana iko kwa Biblia. Bwana asifiwe. Na usipofanya agano yako na Mungu, hata kuna mambo inaendanga inasimama. For example, unaweza kuwa na kazi na hii kazi yako imeishi kuisha in a span of 3 months, unakuta umeweka 100K lakini inaisha. Unaenda tena unakopa, unakopa, unafikisha labda 40K tena, unarudisha tena ile kazi, lakini inakuja inafanya nini? Inakuja inaisha. Rudi kwa Mungu na sadaka ya agano. Ambia Mungu, nimekuja mbele zako na kenye nimekuja nayo nataka tuagane mimi na wewe. Hii kazi yangu kuanzia leo haitawahi isha, na uyape kweli haitawahi isha, na hii ndio agano letu na sadaka. Naye Mungu anachukuanga ile sadaka na anakwambia kama ni wachawi wako mahali pale, ama ni watu walikuwa wanaifunga, mimi nikiwa Mungu, kwa maana umeachilia sadaka na tumekula agano na wewe, sitawahi wakubalisha wakuje tena.
Bwana asifiwe. Na ndio maana nasikia ardhi ni kitu ya muhimu sana. Yeyote ule anaombanga, anaambia Mungu, mimi naomba unipe udongo, nibariki na ardhi, nione mahali nitajengea watoto wangu. Mahali tuko sahihi kwa hii kanisa, tumekalia ardhi. Bwana asifiwe. Mahali umezaliwa, umezaliwa katika ardhi. Praise God. Kazi mahali umeweka, kwenye tunaendaga shule ama wapi, si zote tunakanyangaga ardhi. Na ardhi is very important, na kila mtu huwa anatamani sana kuwa na ardhi. Maandiko yanasema ya kwamba harakati ya hizi maneno, kimbia namba 9 tuendelee mchungaji. Harakati ya hizi maneno, Mungu alipoona venye Musa amefanya, venye Abraham amefanya. Tusome namba 9.
Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia,
Ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia, ehe, ehe, ehe,
niletee ndama jike, mbuzi na kondoo ndume, kila mmoja wa miaka 3, pamoja na hua na kinda la njiwa.
ehe, ehe,
Abrahamu akamletea hivi vyote, akampasua kila mnyama vipande viwili, akavipanga kila kimoja kuelekea mwenzake, lakini hata hivyo ndege hakuwapasua vipande viwili.
mhm, ehe, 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 ehe,
Kisha ndege walao nyama wakatua juu ya mizoga, lakini Abrahamu akawafukuza.
ehe, ehe. Bwana asifiwe. Leo nataka ujue agano Mungu anaweza itisha kenye anataka kuitisha. Kuna mtu anaweza simama hapa ambiwe, nataka utoe nyumba yako yote ndio mimi na wewe tukue pamoja. Kuna kesi imebaki mahali kotini. Kuna agano na Mungu, naye Mungu kunafikaga wakati anakwambia nataka utoe hii na hii. Lakini there is something hapo inakuwa tatizo sana. Wakati shetani anajua kuna kitu unataka kufanya na utafaulu, huwa analeta mambo katikati ya ile dhabihu yako. For example, unaweza kuja asubuhi, malaika akunenea kwambie kesho na kesho kutwa na hata kesho hiyo ingine kutwa, nataka ufunge siku 3. Na hizo siku 3 kuna kitu Mungu atakufanyia. Na kabla ufanye hizo vitu ama kabla uingie kwa kuomba, kuna vitu Mungu amesema ufanye. Tafuta dhabihu ya kwanza, tafuta dhabihu ya pili, tafuta dhabihu ya tatu. Ndio zile maombi unaombea, Mungu naye mwenyewe atimize ahadi zake. Mkue na yeye pamoja, mkae kama mnakula agano. Naye Mungu hatakosa kutimia. Hii maneno ya mtu anaitwa Abraham, maandiko yanasema ya kwamba waliongea na Mungu pamoja, na Mungu akakubali ile agano, na yeye Mungu akasema, haswa nimeona na nimesikia, hata mimi nimeingia katikati ya hii agano. Hiyo ni kumaanisha nini? Abrahamu ile hekima alikuwa nayo, alikuwa anajua kitu moja inaweza tokea hapo hapo, kuna vitu zinaweza songa hapo hapo, lakini ole wangu kenye Mungu alifanya hakukuja immediately venye Abrahamu alikuwa anadhani. Kuna sadaka unaweza leta hapa kwa madhabahu, wewe mwenyewe ujipee muda kama siku 12, kenye nataka itakuwa imetimia, lakini hapana. Mungu anakujanga wakati mwenye yeye mwenyewe anataka. Wewe kula agano na yeye, wewe mwambie kila kitu unataka, lakini atakuja siku yake. Hebu tuendelee kidogo tusikie.
Jua lilipokuwa linatua,
Jua lilipokuwa linatua.
Abrahamu akashikwa na usingizi mzito.
Hebu rudi nyuma kidogo, rudi nyuma kidogo hapo kwa ndege.
Kisha ndege walao nyama
Kunao ndege ama tai, Bwana asifiwe. Katikati ile dhabihu hatujui ilianza asubuhi, ilianza mchana ama ilianza jioni. Lakini Abraham alisumbuliwa sana na hao ndege wa angani, hao wanaitwa tai, eagles, wakitaka kukula hizi nyama. Lakini Abraham aling'ang'ana na wao sana. Hakuwa anajua Mungu ataingia wakati mgani, hakuwa anajua Mungu atakuja aje, hata hakuwa na habari kwamba Mungu atamuongelesha. Lakini venye alikuwa anang'ang'ana na hawa tai ama hawa madege, ilikuwa tu kusumbuana wasikule ile dhabihu. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliitisha kile kitu kizuri. Mungu hapendi vitu mbaya, anataka quality. Kitu unasema hii ni ya dhamana. Bwana asifiwe. Na ndio maana anasema nataka kondoo ya miaka 3. Nataka kinda na jiwa lake. Bwana asifiwe. Nataka mbuzi mfano wa miaka 3. Maana Mungu akitaka
Jua lilipokuwa linatua,
Jua lilipokuwa linatua,
Abrahamu akashikwa na usingizi mzito,
Abraham usingizi mzito ukamshika
na giza nene
na giza.
nene la kutisha likajaa juu yake. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, ujue hakika,
Hebu sikia. Bwana asifiwe.
ujue hakika.
Kidogo ndege wameenda. Bwana asifiwe. Maana katika kila dhabihu unakuta shetani huwa anaingia asubuhi ama Saturday. Gari inaharibika Saturday. Bwana asifiwe. Na hiyo Sunday unakuja kutoa dhabihu labda ya 500. Bwana asifiwe. Ama tuseme ya kitu kama 10K. Maana ulikuwa umeambiwa gari haribike Saturday. Wewe utasema aje? Wacha nikimbize garage, nitoe hizi pesa nusu nitengeneze gari na hii pesa nitapelekea kwa madhabahu, Mungu ata understand. Bwana asifiwe. Ukuta usiku mtoto amekuwa moto zaidi mpaka unamkimbiza hospitali na kesho asubuhi unafaa kufanya ile dhabihu. Zile pesa ulikuwa umeweka unakimbiza mtoto hospitali. Bwana asifiwe. Zile pesa zinabakingi ndio unasema hizi ndizo nitaenda kufanya nazo dhabihu. Ole wangu, Mungu hatambui. Akisema nataka, hiyo ndio utafanya. Afadhali uweke gari kando, hizi zingine zote kwanza ufanyie Mungu, maana akidemand kuna kitu huwa anataka kukufanyia, na sio kitu ya mwaka moja wala kitu ya miaka mbili, ni kitu ya kudumu. Bwana asifiwe. Abraham wakati ya tai walipoenda, wakati ya ndege walipoenda, ikawa sasa ni masaa ya jioni, akashikwa na usingizi mzito sana. Katikati ya ile usingizi kukatokea giza kubwa tena, alafu Mungu akaongea.
Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia,
Kisha Mungu akamwambia, ujue,
ujue hakika kwamba wazao wako,
hebu sikia, hii dhabihu inaanza kuongea. Bwana asifiwe. Na hii sasa ni agano, wanaagana yeye na Abraham. Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe. Mungu akashuka ndani ya ile ndoto akaanza kuongelesha Abraham. Na ujue Abraham alikuwa ameona Mungu amekawia sana, ni kama dhabihu yake haijakubalika, lakini akasema,
ujue hakika
ujue Abraham kwa uhakika kwamba wazao wako watakuwa wageni.
kwamba wazao wako watakuwa wageni katika nchi isiyo yao, nao watafanywa watumwa na kuteswa kwa miaka 400.
Bwana asifiwe. Hii dhabihu ama hii agano wanafanya kwa sababu ya miaka 400 years itakuja, sio ya hapo hapo. Wewe unafanyaga dhabihu ifanye kazi hapo hapo. Nataka unishike vizuri. Hii ni ya uzao na ujue hajazaa. Hii ni agano wanakula pamoja. Alipomuongelesha akamwambia watu wako watakula shida sana 400 years. Lakini si dhabihu akiifanya, Mungu alikuwa anajua na hata shetani alikuwa anajua hii dhabihu inafanywa kwa sababu ya uzao. Bwana asifiwe. Halafu
Lakini nitaliadhibu taifa lile
lakini nitaliadhibu taifa lile kwa sababu ya hii dhabihu
watakalolitumikia
watakalolitumikia kama watumwa.
kama watumwa, na baadaye watatoka huko na mali nyingi.
Na baadaye watatoka huko. Bwana asifiwe. Hii dhabihu ni ya nani? Ni Abraham. Ni Abraham. Sema hapana, ni ya uzao wa Abraham. In fact, according to the Bible, maandiko yanasema ya kwamba Abraham alipolala, hapo ndio Mungu aliongea, hawakuongea direct. Bwana asifiwe.
Kwa amani na kuzikwa katika uzee mwema.
Sikia. Ukirudi nyuma kidogo, Bwana asifiwe. Wakati wa mtu anaitwa Joseph, watu kulitokea mambo ya njaa sana. Yusuf mahali alipotekwa nyara akawekwa, kulikuja kukatokea mambo ya njaa sana. Na ilipotokea watu wa Yusuf wakatekwa nyara, wakakaa mahali pale until ule mfalme alikuwa ameshikilia Yusuf alipokufa. Alipokufa, hapo ndipo Mungu alikumbuka kuna nadhiri, kuna kiapo nilikula na mtu wangu, lazima nianze kutafuta watu wangu. Ukisoma historia yote ya Yusuf utaona vile walipata chakula na vile Mungu alisonga akapatana na mtu anaitwa Moses. Bwana asifiwe. Si kwa sababu Moses alikuwa mzuri, si kwa sababu Moses alikuwa kulikuwa kuzuri. Hata ukikumbuka story ya Moses, aliokotwa mahali alikuwa ametupwa. Lakini miaka 400 ilipoisha, maandiko inasema ya kwamba Mungu akaanza kukumbuka kule walikuwa wamefanya agano na mtu anaitwa Abraham, na akakumbuka alimwambia, usipofanya hivi, ni ile kipande tulipasua mara mbili. Hata Mungu akasema anaweza pasuliwa. Ina maana ya kwamba akaanza kukumbuka wale walikuwa wametekwa nyara na mtu anaitwa Farao. Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Maandiko inasema ya kwamba Musa alipoambiwa na Mungu nitakutuma, aliongeleshwa mahali kulikuwa na majani, moto ikatokea pale. The same same moto, the same same fire ndio ilikuja ikatokea katikati ile dhabihu yenye Abraham aliteketeza, na ikateketezwa na ile moto, ndio akajua Mungu amekuja. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kwamba kwa sababu ya agano, kwa sababu ya vile walikuwa wameongea na Abraham. Abraham alipokufa, hapo maandiko yanasema kwamba amelala vizuri. Alipokufa hapo akaanza kukumbuka agano. Kuna watoto wako Misri na lazima nitawatoa. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu aliambia Musa, waambie katika kila mlango wale watu ni wangu, waweke damu mahali pale, nikikuja usiku kumaliza wale wa firstborn ndio niwaone. Nataka uangalie ile kilio ilikuwa Misri. Bwana asifiwe. Mtoto mwenye alianzishwa kwanza alikuwa son of Farao. Kings wanang'ang'ana. Bwana asifiwe. Alipokufa hapo ndio Farao hati yake ilishuka. Akasema wacha waende. Wataka kusema nilitoa 700 mara 5. Nimetoa dhabihu miaka 5, miaka 6 na hakuna kitu naona. Nimeng'ang'ana, nimeuza kitu zangu, nimefanya. Haitakusaidia wewe sana, itasaidia ule uzao wako. Saa hii watoto wenye wanazaliwa, unakuta mtoto hajui Mungu, anazaliwa akijua bangi, anazaliwa akijua pombe, anazaliwa akiingia kwa ardhi na roho za mizimu, anazaliwa akiingia kwa vikundi zingine za gayism na lesbianism. Lakini kwa sababu ya ile agano na sadaka yako, watoto wako hawatajipata kwa hiyo hali. Watoto wako hawatafika class 8, watasoma mpaka kwenye unataka. Hautaishi na watoto wako kwa nyumba ya matope tena. Hautaishi ukiangamia tena. Ukikula agano na Mungu na sadaka, Mungu hatakuaibisha. Agano mnasemezana na Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba hata kama Misri kulikuwa na shida, hata kama Misri kulikuwa na maneno, hata kama Misri kulikuwa na magonjwa, one day Mungu alisema enough is, akasema tu, na hakuna mtu alirudi nyuma. Maandiko yanasema kwamba hata wakifuatwa, juu walifuatwa askari wao wote, kwenye kulikuwa kunaonekana hakuna njia. Guza mwenzako mwambie, kwa sababu ya agano. Bwana asifiwe. Njia ikapatikana, wakavuka saidi hiyo ingine, maadui wao wakasambaratika, jina la Baba likatukuzwa, wakaenda wakaingia kwenye waliambiwa. Bwana asifiwe. Wewe kaa na pesa zako kwa mfuko, itakusaidia kwa muda, lakini kesho utalii.
Kesho utalia. Wewe kaa na kazi yako hii unaona inasonga vizuri, lakini unakataa kuitolea dhabihu na ukule agano yako na Mungu. Ilikuja kuisha usije ukiambia Mungu nataka, hatasikia. Atakuuliza, unakumbuka miaka fulani ulikuwa unakula na tumbo yako unanisahau. Ulikuwa unasema unapelekea mchungaji akule, lakini mimi ndiye namtumanga. Bwana asifiwe. Ukirudi kwa Mungu kulia inakuwa tatizo. Uza mwenzako mwambie wale wanaendaga kwa waganga, mwambie na nguvu, ndio uharibu jirani yako, ndio uharibu mwenye umezaliwa pamoja. Hiyo ujue ni agano, na usipoikata itakuumiza mpaka uzao wako. Kenye ulikuwa unatakia mtoto wa neighbor akue, lazima utaipata kwako. Kile uhandaga no nginya ukagetha. Mũndũ ũngĩ agĩcoka akiuga kĩrĩa wĩriragĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩe gĩtigathama gwaku. Angĩkorwo wĩriragĩria niĩ ngue, gĩkuũ gĩtigathama gwaku. Angĩkorwo wĩriragĩria niĩ meneke, rũmena rũtigathama gwaku, tondũ guo waha. Bwana asifiwe. Nyenda njĩke atĩa? Nyenda ngwende. Praise Jesus. Maandiko inasema ya kwamba tuendelee hapo 10, 10, 11.
Kisha ndege walao nyama wakatua juu ya mizoga, lakini Abrahamu akawafukuza.
Tusonge tu mpaka 17.
Jua lilipokuwa linatua, Abrahamu akashikwa na usingizi mzito, na giza nene la kutisha likaja juu yake. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, ujue hakika kwamba wazao wako watakuwa wageni katika nchi isiyo yao, nao watafanywa watumwa na kuteswa kwa miaka 400. Lakini nitaliadhibu taifa lile watakalolitumikia kama watumwa, na baadaye watatoka kutoka na mali nyingi. Wewe hata hivyo utaenda kwa baba zao kwa amani na kuzikwa katika uzee mwema. Katika kizazi cha nne wazao wako watarudi hapa, kwa maana uovu wa Waamori bado haujafikia kipimo. Jua lilipokuwa limezama na giza limeingia, tanuru la moshi na mwali wa moto unaowaka vikatokea na kupitia na kupita kati ya vile vipande vya nyama. Siku hiyo Mwenyezi Mungu akafanya agano la Abrahamu na kumwambia, nitawapa wazao wako nchi hii kuanzia kijito cha Misri hadi mto ule mkubwa Frati,
Bwana asifiwe.
yaani nchi ya Wakeni, Wakenizi, Wakadmoni, Wahiti, Waperizi, Warefai, Waamori, Wakanani, Wagirgashi na Wayebusi.
Bwana asifiwe. After sadaka na agano, mwishowe Abraham na uzao wao walibarikiwa. Bwana asifiwe. Nataka leo ujue Mungu akidemand na kenye anataka unafaa umpatie. Praise God. Isipokuwa ni vile watu waliweza kuharibu kazi ya Mungu. Kuna nabii wa Mungu huwa anaongeleshwa ukweli. Akiambiwa ama ukiambiwa wewe mwenyewe, Mungu aseme nataka hii na hii, toa. Maana ni kitu ya kudumu.